Shalom, shalom. Natumai kwamba hujambo katika Yashua. Nachukua fursa hii kukukaribisha katika funzo fupi kuhusu jina la muumba wetu, na tutaanza na kitabu cha Zaburi. Kabla ya Zaburi tuanze na Methali 30 mstari wa 4. Tusikie swali ambalo tunaulizwa pale. Andiko linasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe kama wajua? Hapo tunaulizwa maswali kama tunamjua aliyefanya imara ncha zote za nchi, iwapo unajua jina lake. Kisha tunaulizwa mwanawe huyo aliyefanya mambo hayo makuu anaitwa nani, iwapo wajua. Wapo watu wengi ambao hawajui majibu ya maswali haya, kwa kuwa katika ulimwengu tunaoishi kuna makabila mengi ya watu ambao kila kabila lina lugha yake na kila lugha wana muumba wanayedhania aliumba. Kwa mfano, wale ambao ni wazungu wakijibu hilo swali watasema God, Waswahili watasema Mungu, Wakikuyu watasema Ngai. Kwa hivyo lile jibu litatolewa kulingana na mtu ametoka jamii gani, na ndio maana tunaulizwa sasa iwapo wajua. Na sasa tutazama katika maandiko tuone ni jibu gani mwafaka katika swali hilo. Manake tumeulizwa iwapo wajua, kumaanisha kwamba watu wengi hudhania kwamba wanalijua jibu hilo, lakini hawana jibu la swali hilo. Swali hilo linaonyesha kwamba muumba wetu ana jina na kwamba ni vizuri mtu kulijua. Hebu tusome katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 14 na wa 15, na tutasikia Musa aliambiwa mwenye kumtuma kuwakomboa wana wa Israeli alikuwa ni nani. Na pia tutarejelea katika nakala ya Good News tusikie ina yapi ambayo itaongeza. Kutoka 3 mstari wa 14 tusikie inasemaje. Tunaona pale nikisoma nakala ya Kiswahili inasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndiyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Hapo Mswahili ameweza kuandika kwamba aliyemtuma Musa ni Mungu, kisha akaitwa Bwana. Na katika mstari wa 14 kuna maneno pale ambayo yamesema mimi niko ambaye niko. Tukiangalia katika nakala ya Good News tunaona kwamba neno ambalo limetumika ama kifungu ambacho kimetumika pale ni I am who I am, na ikasemekana this is my name forever.
Katika hilo fungu bado tunasikia kwamba hivi ndivyo vizazi vya baadaye vitakavyomwita. This is what all future generations are to call me. Kwa hivyo msomaji, ni vizuri ujiulize kama huwa unalitumia jina lake kumwitia. Tunaona Musa ambaye alikuwa ni Mwisraeli, wakati jina hili lilipokuwa linafunuliwa kwake kulingana na maelezo ya Good News Bible ama maelezo yaliyo pale kwenye pembeni, Musa alisikia herufi nne. Ukisoma maelezo ya Good News utaona kile ambacho Musa alipata kusikia katika maneno haya. Mzungu anaandika kwa akasema I am who I am. Musa alisikia herufi nne ambazo wazungu wanaziita tetragrammaton, Y H W H, na hapo ni kusema kwamba neno ambalo ama jina ambalo Musa aliambiwa ni la Kiibrania na ni Yahweh. Kwa hivyo I am who I am katika Kiingereza ni sawasawa na Yahweh, herufi nne ambazo zinajulikana kama tetragrammaton ambazo zimerudiwa katika vitabu vyote vitano vya Musa. Na hii ni kusema kwamba muumba wetu haitwi Mungu kama alivyoandikwa na Mswahili, haitwi Bwana. Muumba wa kweli wa Israeli anaitwa Yahweh. Na ukisoma katika kitabu cha King James ambacho ni cha Gideons, katika Isaia 42 mstari wake wa 8 utaona maneno haya kwamba I am Yahweh, that is my name, and I will not give my glory to another, nor my praise to engraved images. Kwa Kiswahili katika Isaia hiyo inasema kwamba mimi ni Yahweh, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Usisahau kwamba katika kitabu cha Zaburi, manake tumesikia kwamba kila jamii imeweza kutolewa maandiko haya kulingana na lugha zilivyo nyingi duniani. Kwa hivyo kila jamii waliokuwa wakiabudu mababu zao, wakati wale wa kutafsiri walipenyeza majina hayo na wakayafananisha na muweza wa kweli wa Israeli, ambayo tumesikia kwamba ni mimi ndiko ndiye niko, ambapo sauti hiyo aliyoisikia Musa ama jina hilo alilolisikia Musa ni Yahweh. Hebu tusikie hawa miweza wa mataifa ambao watu hudhani ndio waliumba. Mwandishi wa Zaburi 96 mstari wa 5 anasema ni kina nani ama ni nini hao? Anasema hivi, maana miungu ama miweza yote ya watu si kitu, lakini Yahweh ndiye aliyezifanya mbingu. Kwa hivyo wale miweza wa mataifa hawakuwa kitu ama si kitu hata sasa, lakini tunasikia kwamba Yahweh ndiye aliyezifanya mbingu. Tukisoma katika Kiingereza inasema hivi, for all the mighty ones ama gods of peoples are matters of naught, but Yahweh made the heavens. Kisha ukiangalia katika nakala ya King James utasikia neno lingine pale kwamba matters of naught. King James inaonyesha kwamba ni idols, yani sanamu. For all the gods of nations are idols, but Yahweh made the heavens. Hivyo ni kusema miweza wote wa mataifa Hao ambao wamepewa majina kulingana na lugha zote ama lugha za kila jamii, hao wote ni sanamu. Na tumesikia kwamba Yahweh mwenyewe amesema hivi kwamba yeye hataweza kupeana ama kugawana sifa yake na sanamu. Hivyo ndivyo tumeona katika Isaia 42 mstari ule wa 8 kwamba mimi ni Yahweh ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Hivyo basi waliokuwa wakitafsiri maandiko wakaweza kuwapa miweza wa jamii zetu sifa za muumba wetu, wakamfananisha na miweza hao, na ndivyo majina hayo yalijipata katika tafsiri zetu za maandiko tunayosoma leo. Kwa mfano ya Kiswahili, wakapenyeza Mungu, wakapenyeza Bwana na mambo mengine hapo. Hivyo basi wakagawa na kufananisha sifa za muumba wetu na hao miweza. Na jambo hilo Yahweh amekataa mwenyewe, amesema sifa zake hawezi kuzigawana na miweza wa mataifa ama sanamu hizo. Manake Isaia aliweza kuonyesha hivyo kwamba sifa na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Pia tunaweza kuangalia katika kitabu cha King James Gideons, Zaburi 68 mstari wa 4, tuone ni jina gani hilo ambalo tunafaa kumuitia muumba wetu. Zaburi 68, 68 verse 4, tuone ni jina gani hilo ambalo tunafaa kumwimbia na kumuitia muumba wetu. Anasema hivi: mwimbieni Yahweh, lisifuni jina lake, mtengenezeeni njia ya barabara apitaye majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Ya, shangilieni mbele zake. Hapo wametumia ufupisho wa jina Yahweh, ambapo wametumia YAH, jina ambalo linapatikana katika neno kama haleluya, ile ya ambayo huambishwa tamati pale, ambayo neno hilo sasa huwa na maana msifuni aliyetajwa. Haleluya ni kusema praise ye ya, yaani msifuni ambaye jina lake limetajwa, ambaye ni Yahweh. Hivyo ya ni ufupisho wa jina lake muumba wetu, na tumesikia kwamba tunafaa kumsifu yeye na hata kumwimbia kwa jina hilo lake ambalo ni Ya, ili kuonyesha kwamba kuna mkono wenye nguvu ama kuna nguvu fulani iliyoweza kuyageuza maandiko haya tunayosoma, na hivyo basi wakaidhinisha miweza wa mataifa ya jamii zetu. Tunaweza kusoma Yeremia 8:8 tuone kwamba kuna mkono uliotumika, mkono wa mtafsiri. Yeremia 8 mstari wa 8, tuone ni vipi maneno hayo, majina hayo ya mataifa yaliweza kujipata yakisifiwa na wale wanaosoma maandiko kwa sasa. Yeremia 8:8 inasema, mwasemaje, sisi tuna akili na torati ya Yahweh tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Hivyo basi waandishi ama wenye kalamu ambao ni wenye kutafsiri neno walipokuwa wakihamisha kutoka kwa lugha moja hadi nyingine, waliweza kuuliza wale wenye hiyo lugha, je, nyinyi mnayedhania aliumba mbingu na nchi ni nani? Wakiambiwa ni Mungu wanaweka, wakiambiwa ni Ngai wanaweka. Hivyo ule ujumbe ambao ulianza pale Edeni, ama ujumbe wa Mwanzo hadi Ufunuo ukawa umebadilishwa. Manake sasa mahali pa Yahweh wameweka Mungu. Hivyo tukaletewa muweza ama tukafichwa muweza wa kweli na tukaweza kumpa sifa muweza wa kitamaduni. Hivyo tunaambiwa kwamba tunasema tuna akili, tunasema tunayo torati, lakini tunaambiwa kwamba kuna kalamu ya uongo ya waandishi imefanya hiyo kazi yote kuwa uongo. Hivyo ni kusema huenda watu wengi wamedumu katika uongo wanapo wapa sifa miweza wa kitamaduni, na ni jambo ambalo tunafaa kulichunguza sana ili tuweze kuwa na hakika kwamba yule wa kweli ambaye tunaye mwabudu ndiye, na tumeona tayari ana jina nzuri ambalo ni Yahweh. Ukisoma katika vitabu vingi kuna yale maelezo ya awali ambayo yanajulikana kama preface. Unapata kwamba kuna maelezo kuhusu majina yaliyotumika. Kwa mfano, tunaweza kuangalia katika Good News Version, tunaambiwa kwamba following an ancient tradition began by the first translation of Hebrew scriptures, that is Septuagint, and followed by a vast majority of English translation, the distinctive Hebrew name of Yahweh, usually transliterated Lord or Jehovah, is in this translation represented by Lord. In other version, like the famous King James Version, the preface gives an elaborate explanation on why the name was translated and replaced with other moderate names like Lord, God, Adonai, Jehovah, etc. Kwa hivyo tunaona kwamba jina hilo la Kiebrania ambalo ni Yahweh, wakati wa kutafsiri kutoka lugha moja hadi nyingine, kwa mfano katika nakala ya Good News waliweza kutumia majina kama Lord na Jehovah badala ya neno ama badala ya jina Yahweh, wakaweka majina mengine ya wastani yasiyo na ukali mwingi kama Lord, God, Adonai, Jehovah katika King James. Hivyo ndivyo waandishi wameweza kueleza katika nakala zao wakijitetea ni kwa nini wakalitoa jina lile ambalo ni la awali sana ama ni la kitambo sana tangu Musa kufunuliwa alipokuwa anatumwa na yeye katika nchi ya Misri kuwakomboa wana wa Israeli. Hebu tujiulize sasa, kulingana na masomo mtu alionayo, je, jina la mtu linaweza kutafsiriwa? Ikikumbukwa kwamba jina la mtu ni nomino ya kipekee, is a proper noun. Ukisoma katika vitabu vya hekima na vya lugha nyingi viitwavyo dictionaries kama vile Oxford, Cambridge, Longman na Britannica, baadhi ya kamusi nzuri, utaambiwa kwamba jina la mtu ni nomino ya kipekee, yaani proper noun, na haliwezi kutafsiriwa kwa vyovyote vile. Kwa mfano, tunaweza kutoa mfano wa rais wa awali aliyekuwa na wa Marekani Obama, ambaye jina lake ni la Kidholuo ama ni la Kijaluo, lugha moja katika nchi ya Kenya, na hajawahi kuhamishwa, hajawahi jina lake halijawahi kutamkwa vingine. Kila mtu duniani, nchi zote, anajua kwamba Obama ndiye rais ambaye ndiye aliyekuwa rais wa Marekani wakati ule. Hata kulitamka hakuna mtu ameshindwa kulitamka, watu wanatamka hata katika vitabu. Ukienda katika USA, Marekani ama Latin America, wote walio alikokulia wote wanamuita hivyo. Kwa hivyo ni ishara kwamba jina ambalo ni proper noun huwa haliwezi kutafsiriwa ama hata likabadilishwa na lingine. Hivyo waliofanya hivyo kuweza kuhamisha miweza ya kitamaduni ikaonekana kwamba ndiyo iliyofanya kama vile Yahweh alifanya, Basi walileta uongo, waliingiza uongo, na ni jambo ambalo ni baya sana. Je, ni kuna umuhimu wa kulijua jina la muumba wetu? Kwa sababu wapo watu huwa wanasema jina ni jina tu. Hebu tusikie umuhimu wa kumjua Yawe kwa jina lake na kulitumikia na kufanya kama anavyotuagiza. Katika Warumi 10 mstari wa 14 kuna hoja pale, tusikie moja kati ya umuhimu ni gani? Mstari wa 14 katika Warumi inasema, basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena watamsikiaje pasipo mahubiri? Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kwamba iwapo tutamwamini Yawe tutaokolewa. Tukimwita tutapata kuokolewa. Tunayemjua tumwamini, basi kuna kuokolewa pale. Hivyo ni jambo nzuri sana kumwitia muumba wetu ambaye ni Yawe. Hebu tuangalie katika Matendo, katika Yohana 17 mstari wa 3, tusikie uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni nini? Yohana 17 mstari wa 3, tusikie uzima wa milele ni nini? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Yawe wa pekee wa kweli na Yashua Mesia uliyemtuma. Hivyo basi kumjua unapata uzima wa milele ni hoja ambayo inajieleza yenyewe kwamba kumjua Yawe unapata uzima wa milele. Tuangalie katika Isaia 52 mstari wa 6 pia tuone umuhimu mwingine wa kulijua jina lake. Isaia 52, Isaia 52 mstari wa 6. Tusikie umuhimu mwingine. Umuhimu mwingine ni upi? Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye. Tazama ni mimi. Hivyo umuhimu mwingine ni kujua anayenena ni nani, ni kujua muumba wa kweli ni nani. Tunamjua sasa kwa kuwa sasa tumefanyika watu wake. Ni watu wake tu wanaomjua muumba wa kweli. Hivyo iwapo unabishana, unasema hapana, jina ni jina, hivyo basi hujafanyika kuwa mtu wake, hujafanyika Yawe hajafanyika kuwa babako, bado wewe huna wa kumtegemea, unategemea miweza wa mataifa. Tunaweza kutumia majina hayo ya mataifa na bado tukamwitia yeye. Hebu tusikie katika Isaia 42 mstari wa 6, tusikie kama tunaweza kuchanganya majina. Manake wapo watu wanasema kweli nimemjua, basi nitamuita Mungu, nitamuita Yawe. Hebu tuone kama inafaa. Tunaona ikisema kwamba mimi Yawe nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono wa kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Kuna mstari ambao unatafuta. Hoja kwanza kabla nisome huo. Tumesikia kwanza kwamba yeye ni Yawe na ametuita katika haki na kutulinda na kutuokoa uwe agano la watu. Kwa hivyo wote ambao wanamuita na kuchanganya hawatapata kuokolewa, hawatapata kushikwa mkono, hawatapata kulindwa. Na hata wakati wa hatari tunaona kwamba huenda hutaokolewa. Hapo ni katika Zaburi 91 mstari wa 14. Inasemaje? Inasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa.
na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Iwapo tutazidi kumpenda na kuliitia jina lake na kwa sababu tumelijua, atatuokoa na atazidi kutuweka palipo juu. Lakini iwapo tutakataa mambo haya, basi kuna jambo ambalo litatupata, na ni katika Malaki 2 mstari wa 2, tusikie ni nini kitakufanya ama kitakufanyikia. Andiko linasema, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Yahweh wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu, naam nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Hivyo basi tutapata kulaaniwa kwa kuwa hatuweki mambo haya, hatuyatilii maanani. Tumekataa jina lake, tumekataa kulitukuza jina lake, basi ataleta laana, na amesema hata amezilaani baraka zetu. Hivyo mtu yeyote anayekataa jina atapata laana. Hivyo leo unafaa kuamua ni nani wa kumtumikia. Iwapo ni miweza ya mataifa, basi fanya hivyo, utapata malipo yako. Iwapo ni Yahweh wa kweli, basi umtumikie, kwa kuwa ipo siku katika Mika 4:5 inakuja na inasema nini? Mika 4:5. Mika 4:5 inasema hivi: kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake, na sisi tutakwenda kwa jina la Yahweh muumba wetu milele na milele. Hivyo ni mtu afanye maamuzi leo, atakwenda kwa jina la Mungu wake ama atakwenda kwa jina la Yahweh wa Yahweh muumba wetu milele. Ni wewe uamue, kwa kuwa sisi ambao tumelijua jina lake, hata kutaja tumekanywa katika Kutoka. Tumekanywa kabisa katika Kutoka 23 mstari wa 13, tumekanywa kutaja majina ya miweza wa mataifa hao ambao ni Mungu, Ngai, God, Tororot. Hao wote tumekanywa kutaja majina yao, kwa kuwa tunaambiwaje katika Kutoka 23 mstari wa 13 inasema, yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako. Hivyo ni sisi tuweze kusahau kabisa majina ya miweza wa kitamaduni, hawa ambao mababu zetu waliabudu, maana tumesikia si kitu, ni kama tu sanamu, yamelinganishwa na sanamu katika Zaburi 96 mstari wa 5. Basi tusitaje majina hayo, bali tuweze kumsifu na kumtukuza muumba wetu kwa jina lake, na tukifanya hivyo tutapata uzima wa milele na mambo mengi mazuri ambayo yameahidiwa wale ambao wanatii. Tutii kabisa, kama vile Abrahamu, kama vile Nuhu na wengine, kwa sababu kwa kutii kuna kitu ambacho humpata mtu katika Mwanzo 26 mstari wa 5. Tukitamatisha ni kwamba kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Alipofanya hivyo, hata uzao wake ulibarikiwa. Hata sisi ili tubarikiwe, lazima tusikie sauti yake, tuyahifadhi maagizo ya Yahweh, amri zake na hukumu zake na sheria zake. Haya, tukifanya hivyo tutaweza kuwa watu wenye haki, tutaweza kumpendeza muumba wetu, na tutaweza hata kuhesabika kuwa watu wake. Hivyo basi muwe na wakati mzuri. Iwapo kuna swali lolote, unaweza kunitumia kwa nambari yangu ya simu ambayo ni 0711 840 603 ili tuweze kusemezana. Hivyo tupate kumjua muumba wetu kwa jina lake, maana hapo panaonyesha kwamba wamjua, kulingana na swali tuliloanza nalo. Je, wajua? Naam, sasa umejua. Fanya kulingana na mapenzi yake, ambapo Ni usichanganye jina hilo na majina ya miweza wa mataifa, kwani Yahweh hapendi hivyo. Asante sana, uwe na siku njema.